CCM oye! Unapotaka kuitisha kikao na maelekezo yametoka ngazi yako ya juu, hakikisha wa kwanza kukaa naye chini ni mwenyekiti wako. CCM oye! Baada ya kukaa na mwenyekiti wako, unachotakiwa kufanya, na mmekubaliana kikao kiitishwe tarehe fulani, basi hakikisha unakaa unaitisha kikao cha kamati kinaitwa kamati tendaji ya jumuiya ya wazazi. CCM oye! Kamati tendaji ile kwa mujibu wa kanuni ya jumuiya ya wazazi ndio itakayokuwa inafanya mchakato mzima wa kuhakikisha inapanga ajenda kupeleka kwenye kamati ya utekelezaji. CCM oye! Kwa hiyo kwa jambo lolote utakalokuwa unalifanya kwa mujibu wa utaratibu, jambo lolote katika maeneo unayoyaongoza katika utendaji wako, hakikisha kikao cha kwanza kukalika ni kikao cha kamati tendaji, na muktasari wake wa kikao hicho uwe umesainiwa na katibu ambaye ndani ya kamati tendaji anakuwa ni mwenyekiti. CCM oye! Ndani ya kamati tendaji katibu wake anakuwa ni katibu Ema. CCM oye! Mjumbe wa kikao hicho anakuwa ni yule kutoka wazazi kwenda vijana, na mjumbe wa kikao hicho anakuwa ni yule kutoka wazazi kwenda UWT. CCM oye! Wote hawa wana kazi zao kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni ya jumuiya ya wazazi. CCM oye! Tunaelewana ndugu viongozi? Lakini la pili, baada ya kutoka kwenye kikao hicho na kupanga ajenda zenu kupitia kamati tendaji, hakikisheni mnaita kikao cha kamati ya utekelezaji zikiwepo na ajenda ambazo mmezipanga kwenye kamati tendaji. CCM oye! Nini maana ya kuanza kumuita mwenyekiti kabla ya kikao cha kamati tendaji? Unamuita mwenyekiti, unakaa naye chini, kama atakuwa na ajenda ya kufikisha kwenye jumuiya ya wazazi, unaanzia na ajenda hiyo kuiweka kwenye kamati tendaji, ka ajenda ambayo mwenyekiti kaileta kwa mapendekezo yake na maono yake kwa mustakabali mzima wa jumuiya. CCM oye! Ili sasa kamati tendaji inapopanga sasa utaratibu wa kuweka zile ajenda, ajenda zile zikienda kwenye kamati ya utekelezaji zitamkuta mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi yuko pale, atazisimamia ile inavyotakiwa. CCM oye! Lakini pia kamati ya utekelezaji yenyewe itaitisha baraza ngazi ya kata kwenda ngazi ya wilaya, itaitisha baraza. Nadhani ngazi ya matawi hakuna kamati na hakuna baraza, ila kuna kamati ya utekelezaji. Na ndio maana kwenye vikao vya kamati ya utekelezaji ya matawi, katibu wa Chama cha Mapinduzi ni mjumbe katika kikao hicho. Hakikisha katibu wa jumuiya ya wazazi wa tawi, unapoitisha kikao cha kamati ya utekelezaji, katibu wa Chama cha Mapinduzi ni mjumbe kwenye kikao hicho. Unapoitisha kamati ya utekelezaji ngazi ya kata, katibu wa Chama cha Mapinduzi sio mjumbe wa kikao hicho, lakini ni mjumbe katika baraza utakaloliitisha kwa mujibu wa kanuni ya jumuiya ya wazazi. CCM oye! Tunaelewana ndugu viongozi? Lakini pia diwani sio mjumbe wa kikao hicho cha kamati ya utekelezaji ngazi ya kata. CCM oye! Mwenyekiti wa mtaa sio mjumbe wa kikao cha kamati ya utekelezaji ngazi ya tawi. CCM oye! Wenyewe watapata utaratibu wa vikao vyetu kwenda kwenye mabaraza. CCM oye! Na baraza ndicho kikao kikubwa katika maeneo hayo, katika ngazi ya kata, katika ngazi ya wilaya, baraza ni kubwa kuliko vikao vingine vyovyote. Ina maana katibu wa chama ataweka ajenda zake mle ndani kwa kuishauri jumuiya. CCM oye! Si kuikataza jumuiya, bali anaishauri pale inapoonekana inafaa, kwa sababu jumuiya ina maamuzi yake kwa mujibu wa utaratibu. CCM oye! Nadhani tunaelewana. Baada ya hayo maamuzi, katibu wa jumuiya anatakiwa aandike miktasari ambayo ile miktasari Inatakiwa ije kwenye ngazi ya juu yake ili tujue utaratibu uliopangwa ngazi ya kata husika. CCM oye! Kuna ile hali ya matawi kuwaandikia barua makatibu, kuwaandikia barua wanachama wenu kwenye matawi, basi nakala ipelekwe kwa katibu wa kata wa jumuiya, ili katibu wa kata wa jumuiya awe anajua jumuiya yake katika ngazi ya matawi kuna nini kinachoendelea. CCM oye! CCM oye! Msijifanyie wenyewe huko kwenye matawi alafu mkaleta mgogoro kwenye ngazi ya kata. CCM oye! Wewe katibu wa tawi na kamati yako ya utekelezaji unaongozwa na ngazi ya kata. CCM oye! Ngazi ya kata inaongozwa na ngazi ya wilaya. CCM oye! Mtakapochakata mkafanya utaratibu wa vikao ngazi ya matawi, basi hata mitasari yote ije ngazi ya kata. Kwa hiyo mipango kazi, mimi kwenye wilaya ninapoandika mpango kazi wangu, nihakikishe mpango kazi wangu unaenda sambamba na ngazi ya matawi, unaenda sambamba na ngazi ya kata. CCM oye! Ili kuwasilisha ngazi ya mkoa. Naomba hilo tulieleze bayana. CCM oye! Nawaomba ndugu viongozi, muda sasa tumemaliza uchaguzi. Uchaguzi tuliomaliza ngazi ya matawi, ngazi ya kata na ngazi ya kadhalika ya wilaya, tuhakikishe tunaenda kuvunja makundi. Makundi hayaruhusiwi. Sasa hivi tunatakiwa tuwe kitu kimoja kuijenga jumuiya ya wazazi. CCM oye! Ndio maana kila mahala mnaona jumuiya ya wazazi inashamili. Hawa wanafanya hiki, hawa wanafanya kile, hawa wanafanya kile, na taarifa tunazipata kwa mujibu wa utaratibu. CCM oye! Makatibu kata na makatibu wa matawi, nendeni mkasimamie elimu, malezi na mazingira. Ema, nenda kafanye wajibu wako wa elimu, malezi, mazingira, afya na utamaduni. CCM oye! Wewe utakuwa chini ya katibu husika katika eneo husika, ikiwa na maana ngazi ya tawi na ngazi ya kata. Utafanya kazi kwa utaratibu wa kanuni. CCM oye! Kwa hiyo usijifanyie wewe mwenyewe ema, wala katibu usijifanyie wewe mwenyewe bila vikao. Vikao ndio solution ya kila jambo katika eneo unaloliongoza. CCM oye! Kwa maana hiyo, vikao vya jumuiya vinavyofanyika kwenye matawi yetu pamoja na kwenye kata, tuhakikishe tunafanya vikao, lakini kwenye meza yetu tunapofanyia vikao kusipeperushwe bendera. CCM oye! Bendera ya chama kwa mujibu wa maelekezo na itifaki ya chama, anayepeperusha bendera ni mwenyekiti wa chama na kikao cha chama, akiwepo katibu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo tusijione kwamba sisi ndiyo chama tukaiweka bendera mezani kwamba ndiyo chama kinasema. Hapana, maana ya bendera ile ni maelekezo kutoka kwenye chama kuelekea kwenye jumuiya. CCM oye! Sio maelekezo kutoka kwenye jumuiya kwenda kwenye chama, haiwezekani. Tunaomba sana sasa hivi, kama alivyosema mwenezi, kuna watu wanapiga picha, tunapigiwa sana simu, inakuwaje katibu wa wazazi wa kata anaendesha kikao mezani kuna bendera? Sasa tunaomba marekebisho haya yawe yanafanyika. Mkiona bendera imekaa mezani, basi ujue hiyo bendera ni mahususi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Na nyinyi mkiwepo pale, ile bendera mnaitoa mnaiweka kiheshima pembeni, nyinyi mnaendelea na kikao chenu. CCM oye! Huo utaratibu katibu mwenezi ataufundisha zaidi na zaidi na zaidi kadri tunavyokwenda, lakini ukweli wa mambo ndio ulivyo. CCM oye! Wenyeviti wa serikali za mitaa na waheshimiwa madiwani, tumewaita hapa mahususi kwenye semina hii kutoa ushirikiano kwenye ngazi ya matawi na kata, kwa sababu kuna eneo linaitwa elimu, malezi na mazingira, lakini afya, utamaduni. Tunaomba sana viongozi wetu ngazi ya kiserikali, mtupe ushirikiano wa kutosha kwenye hii jumuiya ya wazazi, kwa sababu tunapoenda kusimamia elimu tunahitaji kujua kuna watoto wangapi wamefaulu, tunahitaji kujua mazingira, Tunahitaji kujua afya. Kwa maana hiyo, kikao hichi mmeitwa mahususi kwa ajili ya kuwaomba nyinyi viongozi wa serikali muweze kuwa karibu na viongozi wa jumuiya ya wazazi, kwa sababu ndiyo sehemu yao ya kusimamia maeneo hayo. CCM oye! Lakini pia utaratibu ni kwamba katibu anapokwenda kusimamia elimu, malezi na mazingira, anatakiwa atoe taarifa kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wewe huna mamlaka ya kumwagiza mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kumwagiza mheshimiwa diwani kwamba sisi kamati ya utekelezaji tunakuja kwenye shule fulani kutembelea jambo fulani jambo fulani. Mwenye mamlaka hayo ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Yeye atamwagiza kwamba kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi inakuja shuleni kwako, tunaomba uipokee, uipe ushirikiano. Kama kuna maeneo ya kuzungumza utazungumza nao. CCM oye! Na wao wataandika taarifa yao jumuiya ya wazazi, watasema tumepokelewa vizuri, mwenyekiti wa mtaa alikuwepo, diwani alikuwepo. Mnashusha sasa kwenye chama kama sehemu ya ushauri. Tunakishauri chama kwamba shule ile pale mifereji haijakaa sawa. CCM oye! Tunakishauri chama kwamba eneo lile watoto wanaosoma wengi ni watoro. CCM oye! Kwa hiyo chama kitawaita wasimamizi wa utekelezaji wa ilani na kukaa nao chini na kusema sasa twende site. CCM oye! Jumuiya ya wazazi kazi yetu ni elimu, malezi, mazingira pamoja na afya. Sasa baada ya kusema haya, naomba sasa nimkaribishe mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi wilaya, mama yetu Mama Mrutu, ueleze nini utawafundisha viongozi wetu. Karibu.